Bana, moja kati ya mtu wangu ameamua kuja DM na kuniambia kitu. Of course ni kitu ambacho nadhani watu wengi kitakuwa kinawatatiza sana. Chukulia mfano umechukua flash yako umeweka movie, unataka kuangalia katika TV direct moja kwa moja. And then ile movie ni movie ya Kiingereza ama ni movie ya lugha nyingine. Ila ubaya ni kwamba haina subtitle. Kila ukijaribu kuweka subtitle inakataa. Uzuri ni kwamba kuna movie nyingine kama ni movie za Netflix moja kwa moja zinakuwa na subtitle ndani, zimekuwa synced in ndani kabisa kwenye movie. Kwa hiyo wewe unachagua moja kwa moja subtitle. Ila kuna movie ambazo zinakuwa hazina subtitle. Sasa unafanyaje pale ambapo unataka kuweka subtitle uangalie hiyo movie katika TV? Kitu gani ambacho unatakiwa kufanya? Karibu sana. Mimi naitwa Snashtz, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu teknolojia kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag ya nguvu kabisa tunasema tech in Swahili. Hakikisha tayari umesubscribe kwenye YouTube channel yangu ili kuwa wa kwanza kila siku kupokea notification ya habari kutokea kwangu. E bana, pale ambapo utaenda kwenye YouTube pale ukisubscribe, ukiturn on notification utakuwa umetisha kinoma noma. Ila utatisha zaidi kama utachukua time yako kushare na wenzako pia kuambia habari nzuri kutokea kwangu. E bana, karibu sana. Sasa issue ni kwamba pale ambapo umechukua movie yako umeweka kwenye flash ama external umechomeka kwenye TV lakini haina subtitle, kitu ambacho unatakiwa kufanya, hakikisha kwanza una computer ama laptop kwa wakati huo. And then nenda kwenye internet, kwenye browser, tafuta website yoyote ambayo unaijua wewe inaweka subtitle za movie. Mfano kuna website inaitwa Subscene. Ingia hiyo kwenye hiyo website and then search jina la ile movie ambayo unataka kuiangalia. Mfano labda unaangalia Captain America Winter Soldier. Nenda pale katika ile website, search pale Captain America Winter Soldier, itakuletea list ya subtitle za Captain America Winter Soldier. Unachagua ambayo unaitaka. Kuna lugha tofauti, hata kama unataka subtitle ya Kihindi pia ipo, ya Kijerumani ipo. Wewe of course ni Mtanzania, nadhani bila shaka utakuwa unahitaji Kiingereza. Nenda pale, chagua subtitle ya Kiingereza. Utazikuta za Kiingereza zipo nyingi, na zinakuwa nyingi kwa sababu kuna nyingine unakuta haziendi sawa na ile movie. Unakuta labda subtitle iko mbele, movie iko nyuma, ama movie iko mbele, subtitle iko nyuma. Cha msingi wewe download moja hapo ambayo unaitaka. Baada ya pale, hakikisha katika ile kompyuta yako kuna VLC. VLC ndo moja kati ya application ambayo ama software ambayo ni rahisi zaidi kutumia katika kompyuta. And then play ile movie katika VLC. Ukiplay katika VLC, subisha download ile folder la subtitle lipo ndani ya kompyuta yako. Nenda katika ile VLC, juu pale kuna sehemu ya subtitle. Ingia katika sehemu ya subtitle, add subtitle. Kwenye ku add subtitle katafute lile folder ambalo umelidownload la subtitle. Baada ya pale angalia, je, ina match? Ile movie kinachoongelewa na ile subtitle vinaenda sawa katika kompyuta yako. Lakini wakati huo ukiona vinaenda sawa, sasa cha kufanya, tengeneza folder, empty folder, liandike labda kwa mfano Captain America nje, and then chukua ile movie yako icopy katika ile folder ambayo umetengeneza subtitle, copy pia umo ndani. Hapo bado hujamaliza. Baada ya pale sasa nenda katika ile movie, ambayo iko ndani ya ile folder sasa umeweka mule ndani. Nenda katika sehemu ya right click, nenda chini kwenye sehemu ya kurename, rename pale, and then copy lile jina la ile movie. Copy lile neno zima ambalo lipo pale, kama imeandikwa Captain America Winter Soldier 2017 sijui nini na nini, au 2010 na ngapi, copy lote lile, and then nenda katika ile folder la subtitle, right click pia, nenda kwenye sehemu ya kurename and then paste kile kitu ambacho umekikopi kutoka katika folder la movie lile. Usifute kitu chochote, wewe fanya kupaste tu. Baada pale jina ambalo linasomeka katika lile file la movie ndio jina ambalo litakuwa linasomeka katika lile file la subtitle. Itakuwa inasomeka kitu kimoja tu. Toka, chukua lile folder ambalo umelitengeneza ambalo liliandika Captain America tu, likopi sasa lile katika flash. Baada ya pale sasa nenda kachomeka katika TV yako ile flash, and then fungua lile folder ndani kwenye TV yako and then play ile movie. Utaona lile file ambalo lilikuwa ni file la subtitle halionekani ndani ya movie kwa sababu lile ni file la subtitle, kwa hiyo haliwezi kuwa previewed ndani ya TV, kwa hiyo huwezi kuliona. Kwa hiyo cha kufanya, play ile movie yako. Ukisha play basi utaona inakuja na subtitle automatic kabisa. Nadhani hiki ni kitu ambacho watu wengi kilikuwa kinawasumbua sana. E bwana, kama nimerahisisha na wewe ni moja kati ya watu ambao walikuwa wanasumbuka sana jinsi ya kuweka subtitle katika movie zao, na kama nimekurahisishia basi ni vyema kama kwa comment hapo chini sema Snashtz umetisha kinoma noma, mimi nilikuwa napata tabu sana kuweka subtitle katika movie zangu. E bwana, karibu sana. Mimi naitwa Snashtz, mtu pekee ambaye nakwambia kuhusu filamu pamoja na technology kwa lugha nyepesi kabisa ya Kiswahili. Hashtag tunasema movies in Swahili. Hashtag tunasema tech in Swahili. Bana, asante sana.